AuntyEzekiel inaonekana kwamba ameamua kuingia kwenye vita na jamaa ambaye hajataka kumtaja jina, lakini kwa kile ambacho kinaonekana kupitia comments na watu ambao wana react kwenye hii post yake, maybe tunaweza tukabashiri ama watu wameshaanza kubashiri muhusika ambaye analengwa kwenye post hii. Sasa hii ni post ambayo AuntyEzekiel ameifuta kwenye akaunti yake ya Instagram, aliandika ni temporary post, kwa maana kwamba aliweka tu baada ya muda mfupi akaja kuiondoa. Alichokiandika ni kwamba nimevumilia, naona kama siwezi kiukweli. Unajua katika maisha sio lazima wote muwe marafiki, wengine tunaweza baki kuwa Watanzania tu. Kuna kaka mmoja anapita kunigombanisha na watu, hasa watu wangu wa karibu, huku akiamini ananikomoa na akitoka anajisifu. Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, hayo unayoyafanya ni upuuzi, tena upuuzi wa hali ya juu. Umefanya yote, umeandika mafumbo we, unaona na nyamaza, sio kama sioni, ila naona ajabu kila siku mwanaume kwenda kuchambana Insta, ila si ndio unayoyapenda? Acha basi tuje huku huku, ila jua mimi si ila nafunika kombe. Please please, staki, hebu niache, haijalishi nina roho mbaya nzuri, niache, imetosha, kwani lazima jamani? Hebu niache kwanza, staki kuanza mwaka kwa matatizo. Wewe najua ushajijua, ila kwa kuwa unapenda kiki za Insta utataka majibishano na mimi nishamaliza. Asante kwa roho nzuri yako, ila nimekuchoka kwa gubu lako na kugombanisha watu, tosha. Hashtag temporary post. Sasa baada ya AuntyEzekiel kuandika hivyo, PETIMANI akaja kucomment kwa kuandika, hajawahi kukosea, ni mtu wa kuonewa na dunia nzima, kila siku anakosewa yeye, na yeye ndo mkamilifu na hataki wenzake tupate connection. Hii nini maana ya kumkutanisha mtu na watu, ila yeye hataki kabisa ukutane na mtu, kesho akupigie tatizo, lakini anataka kila kitu kiwe chini yake. Usifanye hivyo bro, maisha yaendi hivyo. Jina unalotumia kubwa, baba wa taifa hakuwa hivyo. Sasa watu wamepigia mstari hapa kwenye comment hii ya PETIMANI akisema kwamba baba wa taifa hakuwa hivyo. Anayetumia jina la baba wa taifa kwa upande wa mastaa hapa Tanzania tunafahamu ni STEVE NYERERE, au sio? Yeah, so asilimia kubwa ya comments wengi wamedhani pengine AuntyEzekiel ameandika hii ikiwa ni kumuhusu ama akimchana STEVE NYERERE, maybe wana ugomvi wao huko. Kwa haya ambayo ameandika, inawezekana ndo vitu ambavyo pengine STEVE NYERERE anamfanyia, kutokana na hii comment ambavyo watu wengi wameitafsiri ya PETIMANI. Lakini comment nyingine ambayo inafanya watu waamini kwamba hiki alichokiandika PETIMANI ni cha ukweli, kwa sababu kabla ya kuandika hiyo caption, I mean kabla sijakusomea caption, Auntie aliweka picha ya kinyoka fulani kifupi hivi.
Wale wanaitwa koboko au vifutu wale vifutu wafupi hivi.
Vifutu.
Yeah.
Yeah, so aliweka picha ya nyoka huyo mfupi, na kuna huyu shabiki akamuuliza, ukaona umpost nyoka, kwa hiyo huyo mtu roho yake kama ya nyoka nyoka. Auntie akamjibu huyu shabiki, kafupi kama hako kajoka hapo. Sasa kwa hizi sifa zote ambazo wanazitaja hapa watu wengi wameconnect na kuamini inawezekana kwamba haya ambayo ameandika hapa yanamuhusu STEVE NYERERE. Kwanza Auntie akisema kwamba kafupi, lakini PETIMANI akisema kwamba jina unalotumia ni kubwa mno, baba wa taifa hakuwa hivyo. Na anayetumia jina hili tunafahamu ni STEVE NYERERE, hakuna mtu mwingine yeyote yule ambaye ni maarufu na anatumia hili jina.
Yeah, ni kweli mimi baada ya kuona hii posti, kwa sababu ni ujumbe ambao Auntie amezungumza moyoni, umeona akilalamika kwamba kuna mtu ambaye amtendei mazuri ambaye ni mwanaume. Sasa anajiuliza kwamba ni nani huyo, na ukipitia maoni ya watu wengi walikuwa wakimuuliza Auntie, wakimuomba tutajie huyo mtu ni nani. Sasa baada ya PETI kuandika hiyo comment yake hapo, alafu mwishoni kuhusu masuala ya jina la baba wa taifa Nyerere, na ukiangalia kwa watu maarufu Tanzania hii, mtu pekee ambaye anatumia jina hilo ni tivu wake, ni STEVE NYERERE, hakuna mwingine, ni yeye pekee. So kwa sababu PETI ameandika kile, tayari watu wameanza kuwa na wasiwasi, pengine ujumbe huu kwa 100% unamuhusu STEVE NYERERE. So sijui kama kuna shida kati ya Auntie na Steve. Naanza kuvuta kumbukumbu kuangalia kama kuna shida kati yao.
PETI anasema kwamba huyu jamaa anataka kila kitu kiwe chini yake, yani ukiwa na shida basi ukamuone yeye ndo awe mtatuzi wa shida yako, unaona. Lakini anabana connection, yani hataki wewe ufahamiane na watu, pengine ujisaidie mwenyewe mambo yako, ila kila kitu kipitie kwake. Na yeye siku zote huwa hakosei, yani anachokifanya ni kitu sahihi, ila anakosewa sana. Yani amejiweka kwenye engo fulani kama yeye ni mkamilifu kama malaika tunasema, au sio? Ndio kwa mujibu wa hiki ambacho PETIMANI anakiandika hapa. Lakini unafahamu maugomvi kama hivi Sio mara ya kwanza kutokea, tumeshuhudia watu wengi sana wakianzaga hivi hivi kutukanana huku mitandaoni, na nimejaribu kupitia kwenye akaunti ya SteveNyerere niangalie hayo mafumbo ambayo Aunty anasema kwamba huyu jamaa anayaandika, kama kweli Steve anaandika hayo mafumbo ama ni vitu tu ambavyo vya kufikirika.
Yeah.
Maybe Steve inawezekana anazifuta hizo posti, sifahamu. Kuna hii moja aliweka jana, aliandika mafanikio sio kunenepa, mafanikio sio gari wala nyumba nzuri, juhudi na bidii ni mafanikio pia, heshima kwa watu ni mafanikio pia, afya njema ni mafanikio pia, kuwaheshimu wazazi ni mafanikio pia, kusali ni mafanikio pia, lakini hata kujitambua wewe ni nani na unataka nini pia ni mafanikio pia. Akaweka hii nyingine, wiki iliyopita watoto wa rafiki yangu walibarikiwa kupata kipaimara. Kwa sisi Wakristo ni jambo kubwa sana hili. Wakati tumekaa tunabadilisha mawazo na wageni mbalimbali, akasimama mtoto mmoja kati ya hawa akaongea. Wakati anaongea akasema, kabla sijasema lolote, nimefurahi kuona Uncle SteveNyerere, nimekuwa na kufuatilia sana. Niseme Mungu akubariki. Basi hapo bichwa lilitamani kupasuka, lakini kikubwa akaniambia napenda sana kumfuatilia Mwalimu Nyerere na nimekuwa namuuliza maswali mengi sana mwalimu wangu, lakini yote hiyo ni wewe Uncle Steve. Basi nikajiona bonge la mshua. Naangalia post zake nyingi, sielewi ni mafumbo gani ambayo.
Labda ukipitia posti za chini sana, kwa sababu hizo ni za juzi juzi. So maybe labda kuna posti moja au mbili ambazo hatukuziona za siku nyingi, labda wiki mbili zimepita, wiki tatu, naona labda au anaposti na kufuta. Unajua kama upitii mara kwa mara kwenye page ya mtu unaweza ikakupita posti fulani. So kwa sababu AUNTY ameandika vile, inawezekana labda ni posti ambazo labda alikuwa anaposti na kufuta, au kwenye Insta story huko pia anaweka zinaondoka. Kwa hiyo inawezekana hawezi kama unajua unaposti kitu kumsema mtu fulani au kumpiga dongo mtu fulani, mara nyingi unaweza ukapost afu ukafuta. So labda inawezekana ikawa labda hivyo, au sio bwana?
Sawa, tukuachie na wewe pia utuambie una mtazamo gani, kwa sababu asilimia kubwa watu wengi wameona kwamba pengine haya ambayo AuntyEzekiel ameandika hapa yanamuhusu SteveNyerere, lakini kwa ninavyomfahamu Steve, kama kweli haya yanamhusu atajibu tu, kwa sababu unamjua yule yeye mwenzako kwenye masuala ya kuongea waga haogopi sana. Nani Shamsa afanyaje?
Shamsa Ford alikuwa anamwambia AUNTY tuambie ni nani. AUNTY akamjibu unamjua vizuri. Kwa hiyo nafikiri ile timu ya AUNTY, watu wa karibu wale marafiki, itakuwa huu mchezo anaoelewa vizuri ni nani ambaye anazungumzwa. Mtu kama PETIT, umeona Shamsa Ford hivyo hivyo na watu wengine, nafikiri wao wanaelewa ni nani ambaye pengine hasa amelengwa. Yeah.
Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.